Muongeza ujuzi Madrasa Llahu Karim Sana chini ya mafundisho ya Ustazi Gaddafi. Somo langu litahusu mayatima. Ndugu zanguni, mayatima, mayatima, tunamtazamaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amezaliwa tayari ni mwana yatima, hakumuona baba. Siyo hivyo tu, amefikisha miaka 6 na mama amefariki. Mtume kakuwa mwana yatima, Mtume kakuwa mwana yatima, amefiwa baba na mama, amefiwa baba na mama, alomlea ni Bibi Halima, alomlea ni Bibi Halima. Mungu amjaze majazo mema, Mungu amjaze majazo mema. Qala Allahu taala, wala taqraba mali yatima illa billati hiya ahsan. Amesema Allah mtukufu, wala msikaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa. Surat An'am aya ya 152. Kuna wengine wanasema yatima mwenyewe hana lolote, anakula vyangu na kujaza tumbo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kumlea yatima basi ataambatana hivi nani asotaka kuishi pepo yenye hadhi ya juu, high quality, wakayo mitume na ni wema kabisa. Kuwapenda yatima ni kukaa nao pamoja kama kiigizo chetu sallallahu alaihi wasallam alivyofanya kwa yule kijana siku ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na kijana mmoja siku ya Eid akiwa analia, amevaa nguo chakavu na watoto waliomzunguka wakiwa wamevaa nguo mpya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini unalia siku ya furaha? Yule kijana akamjibu, baba yangu alifariki kwenye vita ya Mtume. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uko radhi mimi niwe baba yako, Aisha awe mama yako na Fatima awe dada yako? Akasema ameridhia. Akaenda nyumbani kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akala na kuvaa nguo nzuri, na mwisho akarudi kuwatambia watoto wenzie kuwa yeye sasa hivi baba yake ni Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Aisha ummul muminina ni mama yake na Fatima ni dada yake. Basi watoto wenzie walimtamania hadi wakatamani wazazi wao wengine wangekuwa wamekufa ili na wao waje kuwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fundisho hapa ni kuwa mayatima hawapaswi kufungiwa sehemu moja, kula kwa ratiba, nao wana haki tuishi nao na heri zikafunguka. Kama mtoto wako umemzoesha kula kila akitamani kitu unampa, kesho akikukosa ataishije? Mfanyie kiumbe wa Allah kheri, nawe itarudi kwako. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.